Nimerudi nyumbani mara moja. Nimerudi nyumbani mara moja, shemeji yako alinipigia, alikuwa na shida ya kuonana na mimi nyumbani huko. Ina maana ulienda kupima ngoma? Basi basi. Fanya hivi. Usipitize nyumbani. Pita hapa nyumbani kwanza mama. Pita tuzungumze, maana yangu tuzungumzie hapa nyumbani. Hayo sio ya kuzungumza kwenye simu.
Minalia, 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 minalia. Hata nikinyamaza moyo hautaki, hata nikisema nizipe mdomo moyo unaongea, nafsi zao zinanisuta. Minalia, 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 minalia,
Nahisi ni ujinga wangu, nahisi ni uzembe wangu mimi.
minalia.
Ni bora tu ningebaki Shinyanga.
Hata nikinyamaza moyo hautaki,
Nilijua nakuja mjini kutafuta, kumbe nakuja kujitafuta.
hata nikisema nizipe mdomo moyo unaongea, nafsi zao zinanisuta.
Mimi leo hii maisha yangu nitaweka wapi? Nitakuwa wapi? Nitakuwa mgeni wa nani?
Ni maisha gani ambayo naishi mimi? Maso rafiki yangu. Ni kweli ukimwi kama hivyo tunavyosikia. Kweli watu wanasema kwamba usiombe ukufiki. Rafiki yangu, ndugu yangu, tumetoka Shinyanga tumekuja kutafuta maisha. Lakini kama tukichukulia userious na jinsi watu wanavyosema ukimwi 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 ukimwi, ulimwona mzee nani ule mzee Samiri, tuliamua na ukimwi, mke wake kafa kitambo, kaishi na watoto wake mpaka sasa hivi. Watoto sasa hivi sijui ni madiwani, huyu mwingine sijui anafanya nini. Kwa ukimwi unasemekana. Mimi naamini ukimwi ni kama ugonjwa tu mwingine na inawezekana tu.
Tazama mwili wangu, tazama ninapozofika. Mimi leo nitegemea nakuja kutafuta ili kuweza kumlea mama yangu huko Shinyanga. Ninaambia naweza kalea familia yangu.
Ilikuwa zamani au mambo sio ukimwi, ukiwa na ukimwi watu wanakutenga. Ilikuwa zamani. Sasa hivi watu wanaishia chakula, watu wanaishia shule. Acha
Chukulia kirahisi sana
Minalia,
hey, si urafiki?
kaka,
Mimi nakwambia, lakini nachotaka tuweze kulingana, tuwe na nguvu moja. Mimi nadhani huu ni wakati unapaswa utulie, sio wakati kuanza kulia. Na ndio maana mimi nikuonyesha kabisa kwamba mifano sawa sawa linatia uchizi, yani
moyo umebaki majuto, moyo umebaki
linatia uchizi ukilifikiria, lakini usilibebe hivyo rafiki yangu, tupo wote.
nachukulia rahisi sana.
tena,
Jamii inavyonichukulia na utakavyonichukulia ni vitu viwili tofauti.
nikiwa naumwa
Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nani ambaye atanitazama mimi? Sikuja hivi, sikuwa hivi mimi.
tena, tamaa zimeniponza, Leo zimeniponza, yani sina wa kusema pole pole, yani sina wa kusema pole pole, ni moyo majuto, majuto, hata pa kuanzia sipaoni,
Baby. Nipo nje hapa kibarazani. Funga utanipitisha funguo hapa.
wananitazamaji wanaonijua, maana nilichokitaka nimekosa, leo nimekosa. Hata nikitembea kwa barabara vidole haviishi, hata nikitembea kwa barabara maneno hayaishi.
Nadhani dokta mwenyewe amekuelekeza. Sisi tumetoka katika misingi ya dini, misingi ya mila.
Eti kisa mimi
Sio wakati wa kuanza kuyabeba moyoni.
nitamjibu wangu Mungu,
Unaona kama hakuna Mungu. Mungu yupo atatusaidia.
hata natamani kutoweka kwa dunia bado siwezi.
Mbona hapo tumebebwa sana na Mungu? Ah, bebe. Unamfahamu? Ni Oliver mpenzi wangu.
Oliver, huyu nimeenda naye hospitali asubuhi. Huyu ndo ameniambukiza virusi vya ukimwi. Ah.
Ah, hapana, huyu anaitwa Oliver. Mtoto wa mzee Mwakalile. Ni shemeji yako Oliver, no? Oliver. Ni ya kweli hayo?
Oliver, Oliver, Oliver nini? Unajilizaliza mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kaza wewe. Kwanza naona mnanipigia kelele. Cha ajabu kuwa na ukimwi wewe wa kwanza au? Kwanza mnapigia kelele mnaishika funguo yako.
Hofu. Wewe ni mdudu gani usiokuwa na adabu? Nimefanya kitu gani kila siku unaniadhibu? Kwa nini ni mimi tunakosa matibabu? Ghadhabu ni nyingi tabu, nikijipa tumaini wewe unaleta hisabati, ni hisabati sipati jibu. Kwa nini unabagua? Umenifunga akili, jasiri nasonga mbele, kifikiri mazuri, matendo yenye kiza tele. Unanipa shubiri, ni mwendo wenye sifa tele, nikianzisha ni subiri, subira tajaza tele. Huku nabaki fukara, nakosa shilingi, ninapapalika mithili ya mnyama dingi. Unanipepetesha zipoteze dira kingi, unavyonisembendesha iogope katalingi. Kila napokatisha unanitisha miti mingi, mpira nkiupitisha unanipiga kata nyingi. Pambano limekwisha, bakora mitungi mingi. Eti siamini ya kwamba itakuwa, sina bahati ya kufanya inavyokuwa. Maarifa ndo gamba la
Halo. Mambo. We malaya. Niambie malaya mwenzangu. Yaani unajua hata sielewi yani. Yaani kuna boya mmoja kanichanganya, si unajua yule dokta? Yaani mimi nimeenda na mtu ampange niendelee kudanga, niendelee kumchuna hela, yani kaniharibia yani kila kitu yani. Yaani hapo cha kufanya nitumie picha za huyo mwanamke aliyokuwa anachiti naye, nimpelekee mke wake nimkomeshe. Sawa. Sasa hivi yani nitumie hizo picha. Haya. Kwenye namba yangu hiyo hiyo. Haya poa. Halo? Wewe Buji.
Eh.
Nadhani unanisikia eh?
Ne, halo.
Naomba unisikize kwa makini.
Ya.
Yaani wewe hela zangu nimekupa, tumechonga dili, alafu unajifanya ni mbea mbea, mwanaume mzima na bwabwaja maneno, kazi umbea tu. Ulishindwa kutunza hiyo siri au?
Sasa unajua mimi nailinda kazi yangu, sawa? Na nafanya haya kwa sababu ya kazi yangu. Huwezi ukaniharibia kazi mimi.
Ah, leo unajifanya dokta ambaye yani wewe msema ukweli. Ah, sasa dawa yako ipo jikoni.
Unajua unachekesha, mimi nipo kikazi. Huwezi ukaniforce nifanye mambo unayoyataka wewe.
Hapa mguu wangu unaotoka, naenda nyumbani kwako, naenda kumwambia mke wako kila kitu na uchafu. Ah, eti mimi malaya? Wewe ulivyokuwa unatembea na yule mwanamke, ulikuwa hujui kama wewe malaya? Ah, na usambaza ugonjwa eh? Sasa tutajua mimi na wewe nani ambaye anakusambaza ugonjwa. Na sasa nampelekea mke wako picha zako. Eh, ndio hivyo. Utazikuta picha zako kwa mke wako.
Haijalishi nimefanya mangapi, lakini katika hili siwezi kulifumbia macho kabisa.
Sasa tutaoneshana mimi na wewe nani ambaye bora. Eh. Shenzi mkubwa.
Shit.
Kwani vipi mume wangu? Una shida gani? Maana huu sio muda wako wa kurudi kazini.
I say, tunakumbuka yale mambo ya yule mwanamke nilikuwaga
Mwanamke yupi tena?
naye zamani.
Kila leo tuletea ugomvi sana ndani.
Sasa
Kafanya nini?
kuna binti mmoja ana shida.
Shida gani?
Of course anaitwa Olivia. Ana shida moja. Huyo binti ni mwathirika. Sasa kuna vitu anavisababisha kwamba anakuja na watu kupima nao. Akishafika pale ananitonya kwamba nionyeshe majibu kwamba wako safi. Ni mara nyingi sana amefanya huo mchezo. Ila sasa kwa sasa hivi kwa kweli nimeshindwa kuvumilia. Ikabidi tu yale mambo ni yamwage. Sasa baada ya kuongea nafikiri amefahamu yeye. Sasa amechukia sana, yani amechukia kiasi kwamba ameongea maneno mengi machafu, kashfa nyingi. Of course nilikuwa naongea naye kwenye simu muda si mrefu hapa wakati nakuja. Na ameniambia kwamba lazima aje hapa kuniharibia. Sasa sijafahamu anakuja kuniharibia kwa lipi, na anajua kwamba mimi nilikuwaga na mahusiano na yule mtu ambaye alikuwa anamfahamu zamani.
Sasa mume wangu, wewe si unamwamini Mungu?
Kabisa.
Na hivyo vitu si ulishaacha?
Kabisa.
Sasa una wasiwasi gani?
Sina hofu, yani unajua vitu vikisha kuingilia kichwani na kwa paniki hii, kwa nini lazima
Okay, pole kwa hilo mume wangu. Ila tukae tu tumsubirie aje, tuje tuone anajipya gani.
Ona uchafu wa mume wako.
Kama kuhusu hili jambo nalijua kwa sababu mume wangu alishaniambia. Kwa hiyo kila kitu nakijua. Labda kama una swala jipya naweza kukusaidia. Karibu.
Unajifanya mjanja. Wewe malaya unaofanya kuja kumpetipeti mke wako. Sasa tutaonyeshana. Tuone, tutajua mbivu na mbichi. Wewe unajifanya daktari mjanja sana. Unatoa siri za wagonjwa wako. Sasa sheria itachukua mkondo wake. Mbwa. Adamu, hapa nishafika.
Naam. Ah, umefika? Okay. Sawa.
Niache hapa hapa.
Okay, basi ngoja nikufungulie mlango. Oliver.
Be.
Sasa ngoja nikupe hii hapa. Hata utanunua hata soda. Soda.
Ya nini tena?
Eh, bana.
Wewe uachage mambo yako tu.
Namna Oliver.
Sawa, mimi naweza nikaenda.
Okay, sawa. Lakini Oliver, mbona kama vile unanizungusha? Hmm?
Sio kwamba nakuzungusha, ila unajua wanaume siwaamini, wanaume ni waongo waongo. Kwa hiyo mimi siwezi nikamkubalia mtu kiharaka haraka.
Hapana. Kwa nini unasema wanaume waongo?
Ndio.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Dada, chukua funguo. Mimi naenda kujisomea hapo akina Rahma. Nitachelewa leo kurudi.
Aya, fanya uwahi kurudi, sio ndio uchelewe urudi usiku.
Nitawahi kidogo.
Aya, poa.
Oliver, huyu ni mdogo wako?
Yes, ni mdogo wangu.
Ha, mbona uliniambia umepanga na unaishi peke yako?
Ndiyo nimepanga, ila kwa sasa hivi nimeenda nyumbani mara moja kusalimia.
Okay.
Mimi sheria yangu ni moja tu. Mwanaume kabla sijaingia naye kwenye mahusiano, lazima niende kwanza nikapime. Tukishapewa majibu, ndio nitaingia naye kwenye mahusiano.
Tatizo ni kupima. Okay, mimi nina rafiki yangu ni dokta, naweza nikamcheki hapa.
Haina hata haja. Hapo tu mbele hapo mtaa wa pili kuna dispenser, tunaweza tu tukaenda. Tukapewa majibu chap.
Okay, kwa tunaweza tukaenda.
Sawa, kama umeeleza tunaweza tukaenda.
Basi ingia kwenye gari twende.
Sikia mwanangu, nikwambie.
Mimi huyu mwanamke
Unajua hii ni sehemu ya kazi. Halafu dakika za mwisho wife naye kama vile kwa sio poa, mimi shemeji yangu, unajua mwanangu mimi roho inaniuma sana. Nikwambie kitu. Sasa
huyo analia kinafiki, huyo analia kinafiki.
nini?
Anataka nini huyo?
Wewe vipi bwana?
Mimi hilo swala haliniingia akilini, haliniingia akilini, haliniingia akilini.
Hakuingia akilini. Sasa fanya kwa ajili yangu. Kwa heshima yake fanya na kusi yani hivi ni kwa ajili yangu.
Ina maana Dodoma nzima amekosa magentleman kama mimi si aende.
We Mungu, we nabii.
Kwa kosa hilo. Sasa sikiliza. Nenda kamsikilize. I'm talking like your brother.
Haya, sema sasa. Haya. Tunataka kuongea. Ongea. Hey, umekuja mbele za watu ili mimi nionekane na kunyanyasa, eh? Unanifuata mpaka ofisini, unakuja unalia machozi machozi, eh? Ili uonekane kama sasa unanilaani. Kaendelee. Fuata majentlemen wapo wengi. Wafate kwanza, wewe mrembo mzuri, unawasambazia tu, eh? Ukimwi tu. Tena usinifanye mimi nianze kukuzalilisha hapa. Sema shida yako haraka.
Nilikuwa naomba nikaongee na wewe. Mpenzi wangu, naomba tukaongelee nyumbani.
Unataka twende nyumbani ili tuwe wawili unilagai, eh? Nikapate vizuri, eh? Hii ni sehemu salama. Hem, tuzungumze hapa hapa.
Hapana, naomba tukaongelee nyumbani kwako. Mpenzi wangu, sio kila mtu ajue tunachoongea. Naomba tu tukaongelee nyumbani.
Ah. Kumbe unaona noma watu wote wakijua, eh? Sasa mbona unatusambazia? Basi acha kujilizaliza. Twende. Ah ah. Unataka kuvua ili iweje? Alafu ujinga wako mimi sipendi ujue. Unataka uniue? Ha?
Hapana mpenzi wangu.
Ongea shida yako. Unanichukulia wewe.
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Mimi sikujua kama yule ni ndugu yako. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Yaani wewe hata kama ukujua kama ni ndugu yangu. Yaani ina maana kwamba kama sio ndugu yangu, eh? Unazungusha, unazalisha, ukasindika ukimwi. Ha?
Hapana mpenzi wangu, sio kwamba nasambaza ukimwi, ila yule ndugu yako alikuwa amenitaka kuanzia muda sana, ila mimi nilikuwa simtaki.
Oliver
Hapana mpenzi wangu, yule ndugu yako alikuwa amenitaka kuanzia muda sana, imekaribia sasa hivi miezi 6. Nikaona tu niende kwa daktari nimpange, tukienda kupima aseme kwamba nimeathirika ili tu tuachane.
unanipanga.
Sio nakupanga mpenzi wangu, nakupenda wewe tu.
We. Huko mpaka unisogelee, uniambukize, ufurahi. Hujatoka kimapenzi na Masu. Masu kanithibitishia ume nini kabisa, nini. Alafu unaniambia kwamba amepanga. Mimi
Hapana, kama basi uamini, twende hospitali tukapime mimi na wewe leo hii.
sio Masu. Mimi sio Masu mama. Eh? Ukanipange na mimi niende sasa. Nikaingia kwenye mkenge. Yaani Masu ulimpanga, mkaenda mkapima, ukaambiwa una ukimwi. Eh? Na mimi unipeleke nikaambiwe huna ukimwi.
Hapana, sio nakupanga. Basi utachagua hospitali ya kwenda.
Oliver, Oliver. Wewe ni mwanamke. Ni mwanamke. Utapata watoto, utapata watoto kama mimi. Utapata watoto kama Masu. Sisi unatuingiza mkenge. Turudi Shinyanga tuna ukimwi. Umesema twende hospitali nyingine.
Yes.
Funguo zangu ziko wapi?
Zile pale.
Unasubia nini? Twende. Sasa unanizungusha hivi, huoni kama sasa hivi ni usiku sana? Ila pote ya pote, twende.
Amna, ni hapo tu mbele.
Ni yaani maana unasema tu mbele mbele, wapi?
Sema kwa hapa kumezibwa. Kwa hapo mbele, kwa hapa hivi kumezibwa. Unakunja hapo kushoto tu.
Unakunja kushoto. Wewe ongea, wewe endelea tu kuongea. Endelea tu. Na ole wako nikikutwa na ngoma, nikikutwa na ngoma ama mji na utahama mji. Yaani mimi nianze kutumia matunda kila siku eti ukisa ukimwi. Eh?
Amna, ni huku mkono wa kushoto.
Sasa si unasema haraka kama ni huku.
Sasa si nilikuwa nakwambia wewe unisikii.
Yaani umekaa kaa tu, sijui umekaaje kama mwanamke gani, eh?
Yaani kila lawama mimi tu.
Unalaumu nini? Unalaumu kitu gani? Eh? Wewe mtu unaanza kunichanganya mimi na ndugu zangu. Eh? Kisa ukimwi ukimwi hivi unanionaje? Mimi nianze kula matunda, kushauriwa nini?
Oliver, karibu sana si.
Asante.
Yaani ni kitambo sijakuona ndugu yangu, lakini nilikumisi.
Doctor,
Yeah.
haina haja ya kuanza kuzunguka zunguka huko kote. Mimi ninachotaka toa hayo majibu. Kama tumeathirika sawa, kama hatujaathirika sawa.
Yeah.
Sasa kuna ugumu gani?
Ndugu zangu msiwe na wasiwasi. Vipimo vinaonyesha ni negative.
Negative. Negative ina maana tumeathirika. Sijui. Dokta, unachokisema ni kweli?
Yaani hakuna HIV, hakuna chochote kabisa. Na nikwambie tu ndugu yangu, nikutoe shaka. I say, Oliver, kwanza nikushukuru kwa kuniletea shemeji. Shemeji, vipimo vyangu vyote nimefanya kwa usahihi mkubwa. Hakuna HIV kabisa. Mko clear, mko vizuri.
Kama mwanaume nina furaha kubwa. Dokta, ningependa ni kuombe radhi kidogo. Ni uwe ni mshuhuda.
Yeah.
Ningependa ni mtake radhi mpenzi wangu Oliver. Nilimzalilisha sana
Oh, poleni sana.
juu ya hili swala mpaka tunakuja kupima hapa haikuwa kwa wema.
Okay, sawa.
Oliver, mke wangu, nipo chini ya miguu yako japo sijagusa magoti chini. Mke wangu, naomba unisamehe. Kipenzi changu, naomba unisamehe mimi. Yale yote yalikuwa yanazungumzwa pale, kumbe ulikuwa ukizungumza kwa ukweli na kwa mapenzi ya dhati. Haukuwa tayari kabisa kunichanganya na rafiki yangu. Naomba unisamehe.
Nimekusamehe.
Oh. Dokta.
Na najua kabisa shemeji utapanga kufunga ndoa kwa yani kafungeni bila wasiwasi wowote kabisa. Mko vizuri kabisa.
Lazima uwepo. Lazima uwepo. Lazima uwepo kwa sababu na tena wewe inabidi uwe sijui mkono wangu wa kushoto, sijui kulia kwangu.
Haya, wanajua wachungaji, kwa kweli.
Nitaoa chombo hii, lazima nioe. Namuoa. Hana ukimwi, lazima nimuoe.
Yeah. Basi kweli.
Okay, karibuni sana.
Twende tuka celebrate.
Okay.
Baby, karibu.
Ngoja kwanza.
Vipi tena baby?
Tusije tuka kwako.
Mbona kama hujaamini mpenzi wangu? Karibu kae.
Sababu kali. Sio kwa nadanganya.
Umechoka eh?
Hapana. Sijachoka. Najaribu kuvuta picha kama ningekuwa nimeathirika. Najua inatisha.
Wewe si ndio ulikuwa unamwamini ndugu yako? Mimi hata ulikuwa unisikilize.
Yeah. Inatisha ujue. Inatisha sana. Yaani inakuwa kama vile picha la Predator. Hivi ingelikuwaje kama ningekuwa nimeathirika? Oh my God. Ningekukosa mrembo hivi hivi.
Wewe si ulikuwa unafuata maneno ya ndugu yako.
Hata kama ingelikuwa ni wewe, ilikuwa ni ngumu sana ukimwi usikie kwa watu. Yeah.
Basi ngoja nikakuandalie maji ya kuoga.
Fresh. Basi hata na hela tu sina, ningekuwa na hela hapa tungegonga kuku. Kama una hela nunua basi kuku. Nitakurudishia.
Baby.
Nitakurudishia.
Aya, poa.
Okay.
Sasa sio nirudi nisikukute.
Anyway, ngoja njoo. Nimesahau kitu. My love. Sit. Kaa kwa hapo. Mimi wazo langu nilikuwa nafikiria Masu.
Masu?
Ya, tumwelekeze tu ukweli.
Ukweli gani?
Unajua kuishi na ukimwi sio poa. Alafu mtu ajue siku zote anaishi na ukimwi na ingali hana ukimwi. Ukimwi sio poa mzee. Mimi mwenyewe tu nilikuwa na nilivyoambiwa tu vile nikajua kabisa kama tayari tumeshashiriki na mimi tu utakuwa tayari, lakini niliishi kwa shida na visasi kama vile. So tufanye hivi. Tumwelekeze tu. No, tumwelekeze bwana.
Sawa. Okay, sawa. Kama umeamua wewe mpenzi wangu, mimi sina cha kupinga.
Tumwelekeze, hajaathirika, hana ngwengwe. Sasa mimi siendi ghetto, nitabaki hapa pa kwako.
Sawa, usijali. Jisikie uko nyumbani. Muda wote ukijisikia kuja uje, hata kama ukikaa hapa hata mwezi sawa.
Kwako kwako kwangu. Kwako kwangu, chako changu. Usikane niko.
Aya.
Sasa mwanangu, mimi hapa nimekaa sana. Sasa mimi nadhani nikuache mwanangu. Nitoke kidogo. Sema tu. Nisipite hivi.
Mishikaki miwili. Kima wewe unafanya haraka haraka ndugu yangu. Eh.
Yaani wewe ukimwi na hizo nyama. Bwia tu.
Amna bana. Nakusikiliza nao.
Cha kuzingatia zingatia sana. Hivyo vitu vidawa alivyosema, wewe bwia mzee bwia.
Sasa mimi issue iko vile. Mimi daktari niliongea naye na alinipa dozi ambayo kila baada ya wiki nakuwa na meza. Kwa hiyo bado naendelea hivi hivi na aliniambia nijitahidi sana kufanya mazoezi. Kwa hiyo bado naendelea kustendia mazoezi na dawa zile nazingatia. Niangalie hali yangu jinsi gani nitakavyo recover.
Basi sawa mwanangu. Na yule mwanamke achana naye.
Sawa.
Achana naye. Basi pia tutawasiliana, ila nimesahau. Nadhani Jumapili inabidi tu uje nyumbani basi. Yaani ninachomaanisha tukitoka tu kanisani hapa achana napo. Nyoka nyumbani geto moja kwa moja. Kuna jambo nataka nikupe. Kuna upako naenda kukushushia.
Acha masiala yako.
Serious mwanangu kabisa.
Acha masiala.
Tuache masiala serious kabisa kwamba kuna jambo nyumbani.
Sasa mbona unanipa wakati mgumu tena? Wewe si unajua Jumapili sisi tuna ibada ya asubuhi kabisa na mimi ni mwimba kwaya, muongoza kwaya pale kanisani. Hivi inakuwaje? Anyway, na mimi kuna sehemu nitapita. Nataka nikufanyie naye surprise. Baada ya kutoka kanisani sasa.
Kwa hiyo maana kusurprise yani.
Tuko surprise kusurprise. Yeah, tuna surpriseana. Mimi baada ya kutoka kanisani nitapita sehemu afu nitakupigia. Lakini bado sasa mpaka sasa hivi hatujajua sehemu ambayo tunaenda kwenda kutulia. Endapo sehemu ambayo tutakuwa tumefika, mimi nitakujulisha kwa simu. Bana tuko sehemu fulani tufike, tukutane. Baada ya hapo ndo tuongozane hiyo nanili.
Basi sawa, tusinini sana. Mimi ni ndugu yake Masu, nashukuru sana. Hongera sana rafiki yangu, umenifanyia surprise. Oliver, umesikia performance yangu? Watanielewa leo, naenda kuzungumza. Ndugu yake damu damu. Oliver, mbona kama unisikii? Bado sana? Nini sasa?
Baby, nguo zote chafu, mimi siendi.
Ushaanza vituko wewe. Siku zote hizo unajua kabisa. Tulishauriana na nikakwambia kabisa kwamba huyu mtu tayari nimetoka kuzungumza naye. Nimemwambia kabisa tunaenda. Na hicho ilikuwa surprise alafu kwa wewe ndio unanifanyia surprise eh?
Sasa baby, mimi nitaendaje? Wewe umependeza, mimi sijapendeza. Niende huko nikatie aibu, bora tu nisiende.
Wewe issue ni moja. Kwa nini siku zingine hizi usifanye usafi? Eh? Siku ya Jumapili nikajua labda umeshindwa kwenda kusali kanisani kwa sababu labda unafanya maandalizi. Tokea asubuhi mpaka sasa hivi. Sikubali kuaibishwa. Eh?
Basi nenda ukaninunulie gauni ili nipendeze kama wewe.
Kavaa yoyote.
Haya. So nivae uanze kunicheka.
No, vaa yoyote tu.
Haya.
Hapa hamna kufeli. Twende hivyo hivyo. Kwanza issue yenyewe dakika chache tu. Wewe nahisi tu unataka tu uniwekee tu utabaka mimi na Masu aone tu nimekuwa na wewe na tunatengana mimi na wewe na yeye. Mwili mmoja nimependeza na wewe umependeza. Tumependezana.
Bado? Eh? Chelsea, Real Madrid. Umeona sasa uvae yani ya timu. Umeona pale ni ukweni kwa kina Masu, umeona ni uwanjani. Ni ule umeona ule ni uwanja ule wa Old Trafford. Ulivyo na visa.
Sasa baby wewe ndio umeng'ang'ania nivae nguo nilizokuwa nazo. Sasa nimevaa hivi tena unaanza kunisema bora mimi nisiende, mimi nabaki, wewe nenda tu.
Akijaribika kitu. Nikipendeza mimi umependeza na wewe. Haya kwenda.
Sasa sio niende huko nicheke, mimi sipendi.
Nikucheke ni nani? Cheki na urefu wake. Jack the Giant.
Karibu sana. Sasa nafikiri kama una lolote la kuongea kabla sijaanza kuongea, karibu.
Nashukuruni sana familia yetu. Hii ni familia yetu, wewe ni baba yetu kwa sasa, na daima sasa tumeshaunganisha undugu. Huyu ni ndugu yangu kabisa. Ni ndugu yangu kabisa. Tokea nyumbani tumekuja kutafuta maisha, Mungu kabariki. Mi ndugu yake nilitangulia kupata jiko hili. Mungu kabariki. Rafiki yangu umebahatika kupata mchumba mzuri. Kule Nigeria wanasema beautiful wanyinyi. Safi sana. Rangi nzuri. Utasamee baba. Mama tunashukuru sana, baba tunashukuru sana. Mimi nadhani kama kuna swala lolote tunaweza tukaendelea na kuvalishana pete. Sintokuwa na mengi zaidi. Nadhani hata mke wangu nimemsemea moja kwa moja, mpendwa wangu. Japo tumekuja kwa haraka haraka, imebidi tu kama mnavyoona hapa. Ongera.
Sawa, sasa kabla ya yote kuna kitu ningependa kuwaweka wazi. Unajua mimi ni dokta na nina muda mrefu na hii kazi na mambo mengi nakutana nayo katika kazi. Shida ni nyingi, raha nazo pia zipo. Sawa, sasa ndugu yako huyu sio mwathirika. Of course ni kwamba mwanamke uliye naye ni nyoka, hakufai. Kesha kuja pale hospitali na watu zaidi ya 7. Akipima ananiambia kwamba nitoe majibu kwamba ni mzima, lakini kiukweli huyu binti ni mwathirika muda mrefu. Ameshapoteza nguvu nyingi za taifa. Na katika hao watu wote zaidi ya watu 5 wamekuja pale kupima naye ni wazima, lakini yeye ni mwathirika.
Doctor.
Baada ya kumpima ndugu yako nikagundua kwamba yeye hana ukimwi, lakini ili nimuokoe ikabidi nifanye kilichofanyika. Nilimdanganya huyu kwamba ana virusi vya ukimwi, umeona, ili mradi watengane na huyu mwanamke kwa ajili ya kumuokoa, kwa sababu huyu mwanamke ni mwathirika.
Oliver, una mdhibitishie doctor kama una ngoma. Kwani huyu ni doctor, ndio Dr. Buje huyu?
Eti wewe ndio Dr. Buje?
Ndiye, mimi ndimi.
Sasa ilikuwaje? Huyu alivyoniambia, yani alikupanga wewe umwambie huyu ameathirika ili amwache nanili mpenzi wangu. Sasa kwa sababu alikuwa ananipenda akaamua adanganye hivyo, si ndivyo hivyo Oliver? Mbona amekuwa kimya, utafikiri kibuyu cha bibi. Wewe
Mume wangu, ulianzaje kuficha siri nzito kama hii?
Sio tu kuficha. Unajua kazi yetu ina mambo mengi sana. Sio kila kitu unapokipata lazima ukifikishe. Kuna vitu vingine lazima ukae navyo tu. Na kwa sasa hivi baada ya kugundua kwamba nimefanya makosa kuficha masiri makubwa kama haya, na kwa kuwa nishaamua kumrudia Mungu, kwa kweli nimeshindwa kuvumilia mke wangu. Ndio maana swala hili nimeamua kuliweka wazi. Najua kilikuwa kinakuchanganya sana baada ya kujua skendo za huyu mtu, lakini mimi nilikubali kumuozesha mtoto wa kakaangu.
Lakini mume wangu, huyu si ndio yule binti aliyoniletea picha zako?
Picha?
Huyu binti ndio yeye, ndio yeye kabisa.
We binti, we mbona ni muuaji sana? Hivi huwaonei huruma watoto wa wenzio? Yaani ilikuwaje ukaanza tu kuwaambukiza watoto wa wenzio pasipo sababu? Huna aibu wewe, wala huna hofu ya Mungu
Unaulizwa unaujua mlango wa kanisa?
kuharibu maisha ya watu? Hebu kuwa na hofu ya Mungu basi hata kidogo. Ah, I say.
Wewe naona umejikausha hapo, utafikiri lina nilili hili. Wewe ndio maana hapa alipo ana ukimwi huyu.
Okay, nisikupe hofu kubwa kwenye moyo wako, wala nisikupe matumaini yaliyopitiliza, ila nikushauri tu, sababu siwezi kusema kwamba na wewe umeathirika kabisa au la, ila nilikuwa nafikiri kama uko tayari ungepima tena ili upate majibu ambayo ni sahihi kwa baada ya hayo uliyoyasikia. Najua uko umepima, umeambiwa ni mzima. Of course wewe ya kukuleta katika hospitali yangu, na ndio maana unifahamu mimi Ibuje. Lakini light kama ungelikuwa umekuja kwangu kupima mwanzo, ningelikuwa nafahamu ukweli halisi tukiachana na majibu ambayo yeye angetaka niyatoe kwako. Kwa nilikuwa nakushauri kama uko tayari, baada ya hili swala la ndugu yako kuvalishana pete, naweza nikakupima vipimo ndavyo.
Dokta, kama vipimo vipo mtu gongeshe sasa hivi hapa.
Muulize kama yuko tayari.
Wewe unaumwaje ukimwi?
Muulize kama yuko tayari kupima.
Oliver, mimi umenigongesha kwenye ukimwi, si ndio? Eh? Umeona wengine wote, kwa nini usingemfuata dokta?
Wala nini?
Unanipanga.
Sio nakupanga mpenzi wangu, nakupenda wewe tu.
Okay, poa. After shot hapo hapo. Unanipanga.
Jose bwana wewe unafanya mimi niweze kucheka.
Hapo.
Okay.
Sasa na wewe sio.
Jamani. Acha usenge, njaa zinauma. Sasa hivi tunaenda na mabanzi.
Twende.
Tayari ananichekesha.
Kwetu.
Mbona bwana?
Pigwa makofi.
Action. Ongea kwa panchi, ongea kwa panchi.
Cha watu usikike, ongea kwa pande.
Sasa huyu niliamua kumuokoa.
Mungu kabariki. Rafiki yangu umepata mchumba beautiful wanyinyi. Ah, beautiful. Umepata oh. Ah, rafiki yangu. Ngoja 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 tuendelee. Rafiki yangu umebahatika kupata mchumba mzuri. Kule Nigeria wanasema beautiful wanyinyi.
Hajaathirika. Ila mwenye shida ni huyu mke wako.
Doctor. Ha ha ha. Ha wa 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 wa. Tulia wale. Ah, okay. Haya. Haya. Doctor. Ja, tumekuja kutafuta maisha kama jinsi mnavyojua. Hatujaishi kama ni wajirani, majirani tu. Ni ndugu yangu damu damu. Nashukuru sana.